Hapa unaona kuna Spiderman, lakini unapomwona Spiderman kuna kapu la magoli la VIP B. Nitaenda kupiga nao story mbili tatu, watuambie wao hamasa yao ni ipi kuelekea kwenye mchezo huo. Eh bwana, tuanze na kapu pointi 3 muhimu, lakini pia tunaona kuna VIP B. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Kama unavyotuona wema wa kutosha, yani upo mwingi sana kama unavyoona. Yani wewe mwenyewe ustahili hata kupepesa macho. Unauona wema upo kwa kutosha kabisa. Cheki tulivyokuwa na shamla shamla. Kila shabiki wa Simba unayemtazama uso wake umejawa na furaha iliyojaa, yani haina limit furaha ya mwana Simba kuanzia siku ya leo.
Naona ile hamasa iliyoanzia Coco Beach imefika hatimaye hapa uwanjani kwa Mkapa.
Na hatuimalizi leo tu. Tunamaliza tarehe 22 dhidi ya TP Mazembe. Wametuomba, wametusogezea siku za hamasa. Jumapili bado tutakuwepo hapa chama hapa.
Mnaamkia hapa hapa.
Hatunamkia hapa hapa. Tutakuwepo hapa dhidi ya TP Mazembe. Wale tutakuwa wametuomba wazee wa hamasa tuje tulete hamasa Jumapili hapa.
Lakini umeona Al Ahly wamekuja mpaka na msosi.
Hayo kawaida. Ndio maana nakwambia wamejihami, wamejipanga, wanajua mtu ambaye anaenda kukutana naye nyumbani kwake ana shughuli ndogo, yuko lazi kulala juu ya mti. Ni mradi huyo Ahli afe. Kwa hiyo ametoka amejipanga huko. Sasa kabla hajatua tu unawapokea huko kujujua, kitua chini tu tayari tunaenda kuzika.
Tukizungumzia ili kapu la magoli VIP B, unaweza ukazungumza vipi hapo?
Kubwa tu tunamwomba Mwenyezi Mungu tu atujalie kapu letu siondoke vivi, liondoke kama zidi ya Oloya siku ile goli 7 ziondoke mo milioni 35 zitatua humu. Kwa safari sio milioni 35 tena, zitaingia kama milioni 70 tena zitaingia humu. Maana goli moja milioni 10. Tukipata hata milioni 50 zitakuwepo nyingi. Mama na upiga mwingi tunamappreciate.
Kwa hiyo na mmevaa hivyo kwa sababu mama anaupiga mwingi kwa hizo milioni 10.
Tuna baya, mwana michezo. Mwana michezo ndio maana tumevaa hivi.
Lakini Al Ahly tunaona katika viwanja hivi vya Lupaso goli 3 kumpiga ni ngumu sana.
Anafungika. Haitegemei, inategemea. Sio kwamba kila siku atakuja kwa ukalili hapa. Ishazoea tunampiga goli moja anaondoka. Goli moja anaondoka. Sasa tushamjua yule ni mwanetu, kaja mwenyewe. Sawa, kaja mwenyewe na tumejipanga zaidi ya pale alivyotuzoea kwamba tukienda pale tunaweza tukafungwa moja au tukatoa sare. Sasa safari tunambamiza hapa kuanzia chuma tatu kwenda juu.
Mashabiki wa Young Africa mnawakaribisha leo au ndo haiwahusu bado?
Uwanja umejaa, wasubiri kwanza mashabiki wa Simba waenee kwenye uwanja huu. Wengine tutaomba TV zipo kule Msimbazi kule Jangwani kule, tutawafungia TV, tutaomba yani tutawafungia kule kule. Tutawafungia kule wakashangilie kule. Au wengine waende kwenye barabara humo, waende waangalie humo.
Kwa kifupi hii haiwahusu. Kwa kifupi hii haiwahusu. Niseme
Tupe maneno kwanza, maana Spiderman lazima ufanye makubwa zaidi.
ya huu msiba wa Kichina haumuhusu mtu mweusi, namaanisha kwamba hao Yanga haiwahusu msiba huu. Msiba wetu sisi tutazika wenyewe. Ila sasa hivi kinachotuchelewesha tu ni muosha maiti anatuchelewesha.
Safiri
Hatusafirishi. Tunazika kwa Mkapa na ndio maana tumehudhuria kwa wengi sana. Na unajua kabisa sanda ya kwake ni nyeupe, hakuna sanda ya rangi nyingine ya kijani au ya njano. Kwa hiyo leo hatutaki kabisa kuwaona watu, tunamaliza wenyewe.
utakuta wapo alishanunua na wao katika watu 60,000 na wao ndani yao wapo.
Naamini kabisa ukimwona mtu wa Yanga kanunua tiketi kaja uwanjani, ujue huyo anapenda mpira. Na mpira anaoupenda wa Simba Sports Club, hakuna mwingine. Wapo wanaopenda mpira lazima waje. Na mimi ndo nawakubali sana kwa sababu najua wanakuja kuangalia timu bora, timu kubwa Afrika, Simba Sports Club. Timu ambayo inanifanya mimi nikisikia inacheza na waga sina njaa kwa kweli.
Kupitia mashindano haya unaiona wapi Simba Sports Club mashindano ya African Football League?
Nasema kitu kimoja, leo tunampiga huyu, alafu tunaenda tunampiga nyumbani kwake. Hii ni dunia itashangaa. Tunampiga kwetu, tunampiga kwake.
Saa 12.
Watake wasitake.
Saa 12.
Na tunampiga saa 12, tunakuja kumpiga kwake usiku.
Saa 12.
Acha bangi, acha bangi, acha bangi.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani sisi hatuukopeshi. Simba Sports Club tumejipanga, management nzima imekaa vizuri, uongozi wote uko safi kabisa, kuanzia mashabiki, kuanzia yani kila kitu mpaka majumbani. Kwa hiyo naamini siku ya leo insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapata ushindi uliokuwa mnono. Umu yatajaa magoli mengi kwenye kapu.
Ushindi kama wa Spiderman.
Yeah, kama kawaida.
Umesema mnaanza kumfunga saa 12
Saa 12 mpaka saa 12:30. Goli 3.
mpaka usiku.
Mpaka usiku.
Mnaweza mkanipa basi, tupeni basi hata vibe kidogo.
Twende King Spider. Hili ndio semaji la kapu la magoli.
Kimegoma au shaloga?
Akimesha chaji.
Agwe mwanagwe mwanagwe. Agwe mwanagwe mwanagwe. Asema twendeni mwe. Twendeni mwe.
Tukampige hali.
Nasema twendeni mwe. Twendeni mwe.
Tukampige hali.
Mikono kichwani, mikono begani, mikono kiunoni. Wanangu twendeni mwe. Twendeni mwe.
Tukampige hali.
Hamna baya, hamna baya.
Dua dua.
Shukrani sana.
Majirani.